Hapa kuna mtoto bana kwa maloji hapa. Watu wananiambia bana mtoto umefanana naye. Mimi nikamwambia jamani mtoto sio kwangu. Ila yule mwanamke labda alinicheka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu naye kampa ule mwanamke kama yule mtoto kama mimi. Kwa hiyo watu wote, watu wengi sana wanazungumza mimi mtoto wangu. Lakini sio hivyo, sio mtoto wangu kabisa. Nasema kweli.
Kumbe inatokeaga hiyo, unaweza ukamcheka mtu na ukajifungua mtoto akafanana na mtu ambaye umemcheka eh?
Ya, inatokeaga.
Unahisi kwa nini?
Yaani sana, inatokeaga sana. Kwa sababu kuna mmoja jamaa mmoja akaa Zanzibar, kaja kufanya shughuli zake za biashara. Sasa kaja akamuona jamaa kule Zanzibar na mimi. Sasa yule jamaa akaja huku akaniona ndo wa kule, kumbe siye. Akaniuliza, wewe unakaa huko sasa hivi? Sasa kabisa wewe brother unanijua? Mimi sikujui. Na mimi unijui eh. Bali mimi kwa kule Zanzibar mara upo huku. Sema bali za damu kufanana fanana. Yule jamaa akaniuliza, huyo jamaa wa kule hivyo hivyo unafanana naye. Na yule mtoto wa huku hivyo hivyo mikono kila kitu hadi sura unafanana naye. Sikufichi.
No, kumbe inatokeaga pia hiyo.
Inatokea sana hiyo.
Ukina kwenye upigaji wako wa mswaki unapiga vipi? Kwa sababu meno yako nikiangalia mbele kwa upande wa juu, yapo mbele na katikati kuna meno. Inakuwaje hapo kwenye upigaji wa mswaki?
Piga mswaki hapo bwana. Kwanza napiga mswaki, napiga huku chini kwanza. Sasa kwa chini unakuja juu hiyo. Na hiyo napeleka mswaki ule vizuri kabisa hapo kwa juu hiyo. Sasa piga vile basi anaendelea.
No.
Ndio hivyo.
Waambie neno la mwisho au kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye maisha yako ambacho kilishawahi kukutokea ukasema hili jambo mimi kwenye maisha yangu sitokuja kulisahau mpaka nakufa, ni lipi?
Jambo la mwisho kwanza kama nilivyosema masuala ya kuoa, kwa sababu ilikuwa siku moja Mpiji hapo. Ilikuwa siku moja Mpiji, kuna mama mmoja ana shughuli yake. Unaona bana? Sasa yule mama akaniuliza, akaniita yani. Bwana Juma njoo, mpaka ananifahamu Makonda. Bana kesho kutwa kama Jumamosi. Kuna shughuli yangu pale, sema sawa mimi nitakuja, wala usijali. Mida jioni mida kama saa moja moja hivi nikaenda pale na wauni wangu. Sasa wauni wangu kule kumbe kule wana mademu zao juu kwa juu. Mimi sina demu. Sasa tumecheza muziki wala wakaanza ni mama ya wataalamu. Unajua mama wataalamu wala wacheza taarabu nini? Wakacheza wataalabu wauni tukaingia sisi. Tukacheza singeli, mimi nikatoka. Sasa mwenye nikaivua hivi. Bakuivua mimi nikakaa pembeni. Nikapiga mahesabu. Hawa ndugu zangu wamekuja na mademu. Mimi sina demu hata moja. Akasema wewe haiwezekani. Hapa hapa lazima nife naye. Kuna jamaa mmoja namfahamu. Mimi nikamwita, jamaa ndugu yangu njoo. Wewe vipi fresh? Sasa ndugu zangu bwana, ndugu yangu asikiliza bwana. Mimi hapa kwenye muziki hapa nimekuja mama mmoja hivi. Ananifahamu. Sasa hapa ndugu zangu wale wamekuja na mademu huku, wapo huku. Sasa mimi sina demu hata mmoja. Sasa mimi nitakuomba. Kanitia demu pale kapoa nguo fupi. Kanitia wapi? Utaikuta wapi? Mimi nitaikuta hapo chochoro nyuma hapo. Sawa, jamaa kaenda. Baada kwenda mwanamke akavuta pembeni kidogo kwenye sauti, kwenye muziki, kwenye sauti ya muziki. Akamvutia pembeni kidogo, akavuta pembeni kidogo. Kaongea naye. Baadaye samahani kidogo. Kwanza kuna jamaa anakutaka. Yaani amekuvutia. Sisi upo mzuri.
Rafiki yako sasa wewe ndo kamwambia.
Rafiki yangu huyo. Ndio anamwambia yeye sasa mwanamke. Huyo jamaa ni ana hela. Ni mwanamke anazungumza huyo. Ana hela. Kwa sababu huyo jamaa yani kwake ni pazuri, utakula, utaolewa vizuri, utakuwa na maisha yako mazuri kama hivyo.
Rafiki yako ndo alikuwa anampamba sasa mwanamke hapo sasa, si ndio?
Ewa, ndio hivyo hivyo ya kwaka. Sio sasa ndugu ya sio haraka. Anampamba vizuri, anampetipeti. Hii mwanamke anase kwenye mtego.
Aingie kwenye system.
Kwenye system kama yenyewe ni pango sasa hivi. Kama joti, maana joti anasema kwenye system, kama system ya umeme yani, kama hivi. Sasa bwana mwanamke bwana sana tamaa ya hela. Anajua kweli huyu Mungu na mtu huko anania na hela. Sasa mwanamke yule baada amekubali. Akamwambia jamaa, sawa mimi nitakubali nitaenda.
Wewe wapi? Akaja naye mpaka pale. Akampigia pembeni kwenye chochoro. Pale akaja pale, jamaa akaondoka. Hapo tumeagiza hapo. Jamaa mimi nikapiga swaga, nikatongoza. Bwana mwisho maneno yote kaisha. Nikamwambia dada, samahani kidogo. Sasa hizi salama. Mimi bwana nimekuvutia sana. Nataka nikuoe. Na hizo nguo zako ulizovaa hizo nataka nikubadilishe. Yaani usivae nguo hizo tena. Yaani nataka nikubadilishe. Yaani uwe mwanamke kama Muislamu hivi, uwe upendeze, uende msikitini kuswali,
Mwanamke fulani wa dini.
Ewa, yaani mrudie Mungu. Basi mimi nikapiga swaga pale. Sasa mwanamke bwana bahati mbaya alikuwa na simu. Ile simu akachati, akamwambia dada, sikiliza. Sasa mimi ninaongea mimi na wewe unachati, basi wapi na wapi. Basi zima hiyo simu. Na kweli dada akazima simu, tupogiza hapo. Sasa bwana Mungu sio asomani bwana. Mungu wa ajabu. Yaani siwezi kusahau mpaka sasa hivi. Yaani Mungu wa ajabu kweli. Bahati mbaya bwana, Mungu sio asomani. Pikipiki sikaja huko mbele yetu huko. Kaja paka pale kwenye usuli. Sasa jamaa baada ya kupaka pembeni kidogo, hadi mwaka ule ule kaelekea kule kule kwenye usawa tupo sisi. Sasa yule mwanamke hajaniona usoni. Sasa yule mwanamke sikunipiga mimi usoni. Yule mwanamke alivyoniona tu usoni. Mama nini? Sasa mimi nikaganda. Nikajua mimi jini lipo wapi? Nipo nyuma yangu. Sasa mimi nikaganda pale pale. Nikaduaa kama.
Ngoja kwanza, mwanamke akajua ni jini.
Akajua ni jini. Mbona sasa pale kujua ni jini? Mimi nikaganda nikatulia kwanza. Sasa ukajua sema mtu. Yule mwanamke akakimbia kule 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 usawa wenye watu kule. Na mimi nakimbia kule kule. Jini. Watu wakazima muziki. Mama shughuli akaambia DJ, zima muziki bwana, kuna nini huko? Mama niona jini huko. Sasa watu wote wakaja na marungu, mawe, manini, kila kitu. Hivi ndugu mtangazaji, wewe sasa kuona jini anauliwa na mawe wapi?
Jini hawezi kuuliwa na mawe.
Anauliwa na mawe?
Atapotea tu dakika sifuri.
Ewa, sio kama hivi. Sasa watu bana kuja nini kuja kule sasa upande wetu, tulikuwa sisi kule. Kumbe watu wananifahamu bwana. Kumbe jini ni huyu mboke huyu. Jamani ndugu yangu vipi sasa mbona mnyua tena? Si mwanamke akasema jini. Wewe sema jamani sikilizeni ndugu zangu. Mimi bahati mbaya mimi ngozi huku nimekuja kushinda demu. Mimi mbona demu huyu ndio fani yangu kama nimeona mzuri, akanimbadilisha awe mzuri, awe nguo mzuri. Sasa ndio hivyo naona nini mnakuja na mawe ndio kamnyue. Watu wakacheka mpaka muda huo. Hawana mbavu. Mpaka siku hiyo sijaenda tena kwenye muziki.
Ukaacha kabisa mambo ya kwenda kwenye muziki.
Yaani nikaacha kabisa. Sasa hivi nipo vizuri kabisa. Mpaka sasa hivi nakwambia mimi sasa hivi. Huyu mwanamke sasa hivi ana degedege. Hata pale kwake tukienda kwao basi tukienda. Ananikimbia.
Ana nini?
Ananikimbia.
Umesema kauli ya kwanza, umesema ana
Yaani ana degedege. Sasa mtu akipa
degedege ni nini kwa mtu asiyefahamu?
degedege kwa sababu kuna degedege moja mtu labda mtu kakaa hivi, kama yani kama zoba fulani hivi, kakaa hivi mdogo mdogo. Yaani ile kama mishipa ya fahamu kama ipo hivi. Yaani kama paralyze fulani hivi.
Ndio huyo mwanamke alichokutana nacho hicho.
Ewa. Ndio hivyo.
Sasa ulishawahi labda kwenda kuzungumza naye au kumsalimia tu kuona kumjulia hali yake kwa the way alivyo?
Ni kweli nimeendaga pale kwake kwao mpaka babake na mamake mimi nawajua. Basi aliposikia sauti yangu tu. Ndio hivyo. Yaani nakwambia ananikimbia mpaka leo.
So hujataka kuonana naye tena sasa.
Yaani mpaka muda huu sitaki kuonana naye tena. Baba asahau. Kisahau na mimi nikisahau, yaani malaika akanijua mimi nikimfahamu. Malaika akanihadithia na mimi nitamkumbuka. Sema kumbe ndio wewe. Basi ndio hivyo.
Sema labda Mungu ndo kakupangia huyo ndo aje kuwa mke wako, wewe hujui tu.
Ndio hivyo bahati mbaya pikipiki ndio ikanijaribia.
Achana na pikipiki, yani kwa the way story yako ulivyoniambia inaonyesha kabisa yani bado nyie mna mvutano. Wewe au kwa upande wako unalionaje hilo?
Mimi kwa upande wangu hiyo naona kama sawa tu. Yaani naona kama sawa. Kwa sababu malaika ananipenda mimi nampenda. Sema sasa hatujuani kwa majina. Sasa tunajua kwa sura.
Fanya ukamjulie hali bana, ukamjulie hali, ukajuane naye vizuri.
Uzoefu mwe marafiki, kwa sababu umeniambia kwa muda mrefu hujawahi kuwa na mahusiano tangia mdogo mpaka sasa hivi. Umeona, kwa nini usitengeneze mahusiano na huyo?
Kweli nitaanza kumwangalia kwa sababu kwanza nitaanza kumwangalia mpaka Ramadhani ipite kwanza, masuala ya kunani kuna sikukuu ile makala kutembea tembea, tena kutembea tena kumuona kujulia hali.
Sasa kutembea, tumtengenezee mazingira mazuri.
Hamna shida, ndio maana nakwambia hivyo bana, nikipata ndio hivyo kidogo kidogo.
Sisi kama mashemeji bwana, inabidi tule mchele bwana.
Nyie tena kwa ubwabwa, mnapenda ubwabwa.
Na umeniambia bwana harusi bwana, matonge yako ni hatari.
Wewe acha. Yaani mkono, mbona mkono ulivyo? Yaani mkono kama chepe. Baba mkono hauoni wa moto.
Hebu onyeshe tena mkono kwanza.
Huu hapa. Aha, huu. Kwa mkono huu ulivyo. Kama jadu kwenye movie ya Krishna ile. Kama jadu.